Kitu ambacho kinasababisha mauaji au matukio mbalimbali ya kiuhalifu kutokea yanatokana na malezi, mazingira, wakati mwingine yanatokana na nasaba, genetics, kwa sababu watu wengine wanakuwa wamezaliwa either kwenye genetics zao au nasaba zao kuna kemikali ambazo zinakuwa ziko juu ambazo zinamsababisha na zinamweka kwenye riski ya kuja kufanya antisocial behavior, namaanisha zile tabia ambazo zinaenda kinyume na maadili yetu. Lakini sana sana kikubwa sana kinatokana na malezi, inamaanisha wazazi, jamii na watu ambao wanatuzunguka ndio chanzo cha kutengeneza watu wa namna hiyo. Tukianza na Sigmund and Freud's stages of psychosexual development, inamaanisha tunaongelea issue ya personality, kwamba huyu mtu anakujaje, anakuwa kama alivyo. Kama mfano mimi Kato, kama Kato, tabia ambazo ninazo, ambao tunaongelea mwenendo, mwenendo unaofikiria, mwenendo, mtizamo wangu kwa ujumla, na jinsi ninavyokuwa na hisia zangu na tabia zangu. Kwa hiyo hiyo ndiyo inaweka wewe kuwa na personality, ambapo kwenye personality tunaangalia action, vitu ambavyo na matendo yako na jinsi unavyo react au unavyo jibu changamoto ambazo zinakukabili. Kwa hiyo kikubwa sana kinatokana na wazazi kuliko kitu kingine, ambapo tukiangalia kwa Sigmund Freud stage yake ya kwanza anaongelea kwamba ni stage ambayo ya kula, ya oral stage, ni stage ya kinywani, ambapo mwanzo mtoto anakuwa maisha yake, mazingira yake yanatazama kitu cha kuweka mdomoni, ndio pressure, ndio kitu ambacho kinampa starehe kuliko kitu kingine. Ambapo ukija kwa upande wa Erik Erikson, yeye anasema kwamba hicho kipindi cha mwaka mmoja kutoka kuzaliwa mpaka mwaka mmoja ni kipindi mtoto anapojifunza kuamini na kutoamini. Kwa Freud yeye anasema ni mtoto anapokuwa kipindi cha kutoa kuanzia kuzaliwa mpaka anapofikisha mwaka mmoja, inamaanisha yeye kila kitu chake, maisha yake, starehe yake inakuwa ni mdomo, kwa sababu mdomo ndiye anapata chakula, mdomo ndiye anapopata usalama kwa mama, mdomo ndio kila kitu kwake. Kwa hiyo ndio maana utakuta mtoto anapokuwa akiwa kwa umri wa toka kuzaliwa mpaka mwaka mmoja, anakuwa kila utakachompa anaweka mdomoni. Lakini hiyo ni tunasema ni psychosexual development, ni kwamba inamaanisha inatokana na pressure ile, au tuseme zile hisia za kimapenzi kwa njia nyingine, kwa sababu tukitumia kwa lugha ya kisaikolojia tunasema ni pressure, sexual pressure au libido ambayo mtoto anakuwa nayo kwa umri huo. Ambapo ukija kwenye mental activity ambazo zinakuwa zinatokea ni mtoto anapojifunza jinsi ya kuamini na kutoamini. Kwa hiyo inamaanisha endapo kama kutakuwa na tofauti ambayo itatokea kipindi hicho cha kutoka kuzaliwa mpaka mwaka mmoja, mtoto mbeleni anapokuwa anakuja anapata matatizo. Kwa mfano, mtoto pale anajifunza kuamini. Sasa unajikuta mtoto anasubiri, anategemea mama amnyonyeshe. Mtoto analia kweli kweli, anasubiri mama aje amnyonyeshe, mama aji, mpaka mtoto ananyamaza. Kitakachotokea ni nini? Huyo mtoto kinachokuja ni kwamba hawezi kuamini. Inamaanisha njia mama atakapomnyonyesha, atakapojisikia ndiye atakuja atamnyonyesha. Na ni vitu ambavyo vinatokea hata kwa wale watoto ambao wazazi wao wana matatizo ya kisaikolojia. Kwa mfano mama anapo baada ya kujifungua na anapata matatizo ya akili. Kwa hiyo unajikuta mama hataki kunyonyesha. Kwa hiyo mtoto wa namna ile inamletea mazingira ambayo yatamsababishia, kama mazingira mabaya yatatokea mbeleni, Atakuwa na matatizo ya kisaikolojia. Kwa mfano, kwa watoto wale ambao mama zao waliwalea vizuri, ni watu ambao wanakuwa na wanajenga kuamini. Inamaanisha ye dunia yote anaona watu ni wa kuamini tu, na baada ya kujenga kule kuamini, kinachokuja ni kwamba anajifunza matumaini. Lakini kwa mtoto yule ambaye amelelewwa kwenye mazingira mabaya, hawezi kujifunza kuamini. Inamaanisha anachokuwa nacho na kwamba anaamini kwamba dunia yote hakuna mtu wa kumwamini. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtu akipata matatizo, mazingira yakawa tofauti, anakuwa hopeless na vitu ambavyo anaweza akavifanya anavifanya anapotaka. Kwa hiyo mara nyingi inamaanisha utu wetu unajengeka kutokana na defense mechanism ambayo tunayopata, inamaanisha jinsi ya kujihami. Kwa sababu kuna kipindi ambacho cha mwaka moja, cha mwaka sufuri mpaka mwaka moja. Kuna kipindi cha mwaka moja mpaka miaka 3. Kuna kipindi cha miaka 3 mpaka miaka 6. Kuna kipindi cha miaka 6 mpaka mtoto anapopevuka, awe wa kiume au wa kike. Umenielewa? Na kuna kipindi cha pale anapokuwa ameshaingia kwenye kupevuka mpaka kipindi cha kufa. Huyo ni Alex, ni Sigmund Freud theory yake. Lakini ukija ukiangalia theory ya nani? Ya Erikson, yeye anakuambia ziko stage 7, ambayo stage ya kwanza anaongelea kuamini na kutoamini, ambapo ni kuanzia kuzaliwa mpaka anapofikisha mwaka mmoja. Then kuna kuja na stage inayofuata ya pili inakuwa autonomy, jinsi ya kufanya maamuzi mpaka jinsi ya kufanya maamuzi pamoja na aibu pamoja na kutokuamini, kutokujiamini, doubt. Then stage ya tatu inakuwa ni initiative versus guilty, ni kwamba mtoto ule ubunifu wake na matendo yake au kuanza kujilaumu kwa kile alichokifanya, ambayo yenyewe inaanzia miaka 3 mpaka miaka 5. Then kingine inakuwa industry versus inferiority, ambapo unakuta mtoto hicho ni kipindi ambacho mtoto anaanza shule, jinsi anaposhiriki na wenzake, jinsi anavyofanya, ambapo anajiona kile anachokifanya kinaleta madhara gani au watu wanamchukuliaje. Na upande mwingine ambao mbaya, ambapo mtoto anakuwa hajiamini, anajifeel inferior. Kwenye hiyo stage unakuja kwenye stage ya tano ambayo ni identity, ambayo mtoto anajitambua na ambayo inakuwa ina versus role of confusion, ambao kwa upande mwingine inakuwa ni shida nyingine, ambao hizi stage zote ni lazima tukizipitia ndio tutakuja tuangalie kwa nini haya yote yanatokea. Kwa hiyo tunasema cha kwanza yanakuwa ni mazingira, ni genetics ambayo ni nasaba, vinasaba ambavyo mtu anakuwa navyo ndio vinaweza vikamdispose, kumweka kwenye mazingira hayo. Cha pili tukasema ni mazingira ambayo tunaishi, ambayo tunakulia. Cha tatu tukasema ni kwamba ni wazazi, jinsi wanavyotulea wazazi. Na cha nne ni zile value au tuseme kwamba zile sheria, kanuni ambazo tunazoishi nazo ndio zinaweza zikamsababisha mtu akaenda kule.